House, O God, that your name may be glorified. We want to trust and obey you, O God, in everything that you say. We want to confess that you are going to trust and we are going to obey. In Jesus' name do we pray and give thanks. Amen. So, praise God. I'm Lucy Wachira. I'm born again. I love the Lord as my personal savior. Any time and any chance I'm given to speak about the goodness of the Lord, I'm normally very happy. So I'm very happy today to stand here and to tell you that the Lord is my savior, the Lord is my shepherd, the Lord is everything to me. And I want to thank him for this opportunity that he has granted each and every one of us that we may hear from him. Today we want to trust the Lord. We want to trust the Lord. That is what we want to do this day. That's why we are saying we are going to trust and we are going to obey. So, because those are some of the good things when we do, there's so much that is going to come our way if we only trust and obey. So in the last verse ilikuwa inasema, akinituma nitaenda. So I was told I'll come here and speak about the goodness of the Lord, and I obeyed. So whatever the Lord is going to tell us, please let us trust and obey. So today, the reading word was from the book of Proverbs. It's a word that we all know. It's a nice word. You can repeat it again and again and again. For those who came in late, the reading word was from the book of Proverbs, chapter 3, verse 5 and verse 6. And it says, Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thy own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. It was read to us and it was repeated the same. I'm repeating. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thy own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct all your paths. Bwana asifiwe. The Lord expects us to acknowledge him, and then he's going to direct all our paths. He wants us to trust him in everything that we do and not lean on our own understanding. At least we have a lot of understanding. There's so much we have learned since we were born, since we were young. We have learned so much. We have a lot of knowledge. We have a lot of information. We have so much that we have learned from our parents. We have so much that we have learned from the world. We have so much that we have learned in school. We have so many papers. Some of us have a lot of papers. We have many papers. We have gone to school. We are learned. But the Lord today is telling us, please trust in him. Lean not on what you know. Kile unajua, wacha chenye unajua, because unajua kitu. The Lord is acknowledging that we know something. The Lord is acknowledging that we have some knowledge. We can't be youth, we can't be the ages that we are as your parents, and we lack some information. There is a lot that we know. But the Lord is telling us we lean on him, not on what we know. We lean on him. Many are the times that we have decided to lean on other things and we have been disappointed. Try to lean on your parents. I'm telling you, you'll be disappointed because you trust that they are going to support you in a certain project or in a certain thing. Ukute saa hiyo ndio amesota kabisa, na you'll be disappointed. You lean on your friends, your best friends, hoping that they are going to do whatever you'll expect from them, and you'll be very disappointed. So the Lord, because he doesn't want us to get disappointed with our friends, with our relatives, with our peers, with our neighbors, he's telling us, please do not lean on what you know. Do not lean on all the things that you know. You know many good things. You know many bad things. Don't lean on those things that you think are important in your life. Lean on the Lord alone. Trust the Lord alone. And then once you trust the Lord, acknowledge him, he's going to direct your paths. The youth, you had a very nice song. That song is one of my favorite. And you may present. I'm so sorry. Some of you decided not to sing it. And it's a very nice song. The reader of the song mwenye alichagua, maybe hata mlikuwa mnauliza, huyu ya youth, sisi ni youth, tunaongeanga English, tunaongeanga Kiswahili. Sasa anatuletea wimbo ya Kikuyu na sisi si wazee. Ni nini anatuletea? Wengine, you decided kabisa, I could look at you, you decided not to sing at all, at all. Na ilikuwa imewekwa pale, you could see.
Hata si tumeenda shule tumesoma, hata kama hujui Kikuyu sana usome tu. Ilikuwa inaanza aje ndio wimbo? Wapi huyo kijana? Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. You are telling God, you are acknowledging God and telling him, I'm going to worship you. I'm going to praise you when my heart is so happy because there is no one who is like you. That is what the song was saying. Na wengine hata walikuwa wanasikia. Kwanza nilikuwa naangalia wengine ni Wakikuyu, si Wajaluo. At least Wajaluo wangesema athi wathi ka Yesu ni wathi na haleluya, ani wathi ka Yesu, ani wathi cha mongima. Ukisikia tunaenda kwa Yesu, unasema tunaenda kwa Yesu. Ukisikia tu kwa Yesu, even if you are not hearing wani wathi, hata kama hujui wani wathi, but unasikia Yesu, you are supposed to be happy. So this song was the best of the songs. Mlikuwa mmechagua, mlimechaguliwa. I know si nyinyi mlichaguliwa, ilichaguliwa. So the person who achaguad hakujua, this is what we wanted to emphasize, that there is need to acknowledge God. So in that song, every stanza of that song, including the chorus, it is acknowledging God. The chorus ilikuwa inaimbwaje? We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. It is saying, because of those who do not understand Kikuyu and those who are Kikuyus and they don't want to understand, the song is saying this way: you are the one I'm going to praise. We nowe wiki wagĩrĩire. You are the one who deserves my praise. You are the one who is supposed to be given praises. It is only you. That is what the singer is saying here. You, we ni kusema you. We, nowe, wiki, ngũinamĩrĩra. You are the only one I'm going to honor. Si ndio? Bowing down to someone, see you are honoring someone. Bowing down, I'm going to bow down on you. There are many things you can bow down on, but this particular singer is saying, me, I'm not going to bow down. Ndio watu wanipatie kazi, kwa sababu ninatafuta kazi, nimetafuta kazi miaka yote, nimetafuta vitu mingi, now watu wanataka ni bow down to them. So the singer is saying, me, I'm not going to bow down. I'm going to worship anything else, but I'm going to worship you. This is what we are saying by acknowledging God. So this singer is saying, me, I'm going to acknowledge God and God alone. I'm going to bow down to the Lord. We have bowed down on many things. We are worshiping many other things. And that's why the person who was interceding for us, kwa naambia Mungu tusamehe, tumefanya mambo mengi. Ni ukweli. Sababu we worship money, we worship people, we have godfathers, and that is why we are so disappointed, so disappointed with the government, so disappointed with our parents. Mayouth wanakuanga so disappointed with their parents, most of them. Nimekuwa nikisikia hivyo. Wanakasirika, elders hawatuelewi. Hakuna mtu anakuelewa. Hakuna. Because you are leaning on them. Hakuna mtu atakuelewa. I want to emphasize even that one. That's why hamtatuelewa. Sababu hata hamjuangi tukisota. Sisi ni wazazi wenu, hata hamjui saa ile si niko nayo na saa ile sina. My daughter believes I have money all the time. Haelewi saa ile niko down because sitamuonyesha, kwani nitakuonyesha? Mimi ni saa zingine nasotanga lakini sikuambii. Si niko kwenye na mwenye naambianga in the secret. So ukiwa sasa kama wewe una lean on your parents, ukute saa ile amesota, alafu unaenda sasa kumuenda kumpea stress. Sasa zingine utajibiwa na utakasirika. Unakasirika kwa sababu you are leaning on the person. But when you lean on God, even by the time you are going to approach your parents, unasema kama Mungu atasaidia mzazi wangu awe ndiye atakuwa msaada wangu, I'll appreciate. If my help will come from somewhere else, I'll really appreciate. Because you will not be relying on that person. You will not be relying on your parent or your friend or your spouse or your a boyfriend.
Sasa boyfriend wanaweza kukulet down usikie vibaya kabisa. Kuna mmoja alilet mwingine down mpaka nikamhurumia. Nikastori hata huyo msichana singetaka kumuona, ningemhurumia sana. Ati ameambiwa wameengejiwa wakiwa wawili na hakujua. Akaambiwa ati kwao kutaendwa, kukaendwa kwa ule mwingine. Sasa kwao wametayarisha, wanagojea boyfriend afike. Kumbe ameenda kule kwingine. That is how when you lean on people they can let you down. Huyo msichana nilisikia alisema hatawahi kuolewa because you never love again. Kama love ni aina hiyo siikae. So you be disappointed because you are leaning on the wrong places. Please let us know that people can disappoint us. People can disappoint us. People. That is why tumesoma Jeremiah. The book of Jeremiah is talking about two things. Two things. Na Bible inaongeanga about mambo mawili. Huku duniani tunaongeanga mambo matatu. Huku ni matatu, mambo ya mbinguni ni mawili. Maundu ni maigana? Mwaki kana muoyo. Wengine hawajasikia. Maundu ni maigana? Mambo ni mawili huku. Mwaki kana muoyo. So hii yenye tumesoma kwa Jeremiah, what we have learned in the book of Jeremiah, we are saying there are two things. You either get a curse or you get a blessing. Even when you come to church, you either come for a blessing or come for a curse. Those are two things you can get ukiwa hapa. Na ni Mungu tu anaambiana. So hapa kwa Jeremiah alikuwa anaambia hawa watu, the sin of Judah is written with a pen of iron. A pen of iron sio kama hii yangu, kuna kalamu. Hii yangu si ya iron. Inaweza andika na inaweza rabika. Hata pencil si ya iron. So you can imagine kitu imeandikwa na iron. Si ni hizo mademo kubwa yenye haitarabika. So wanaambiwa the sin of Judah is written with a pen of iron and with the point of a diamond. Hii kamudhia hapa ni ya diamond. Na kalamu yenyewe ni ya iron. So you can imagine dhambi zao ni za aina gani. Walikuwa wamefanya madhambi yenye inasemekana imeandikwa hivyo. It is graven. Graven ni kitu. Graven si mnaelewa nyinyi, mnajua Kizungu, hata sitaki kushinda nikiexplain. Graven ni kitu already iko embolded, wacha hata Kizungu itapotea. Lakini mnaelewa something graven. Si muelewa? Something that has been sealed so it will remain permanent. It's a permanent. Dhambi zao zimewekwa zikiwa permanent. Na kalamu imeandikwa na kalamu ya iron kwa sababu walikuwa na dhambi nyingi sana. Upon the horns of your altars, whereas their children, who we are, their altars and their groves by the green trees upon the high hills. So dhambi zao zilikuwa za aina mingi sana, ukitaka kuisummarize. Walikuwa na dhambi za aina mingi sana. So the first few verses, they are talking about the curses that these people are going to get because of their sins. If there is anything that will make us be separated from our Creator, is only sin. That is why we are told the sin of these people is so magnified, and the sins that we do, they are very much magnified, that we are told this kind of sins, they will hinder God from blessing these people. So they will be cursed. And these curses wameambiwa, O my mountain in the field, I will give the substance and all thy treasure to the spoil. Vitu zote zitaharibiwa kwa sababu ya dhambi. Kila kitu itaharibiwa. Verse 4 inasema, and even thyself shall discontinue from thy heritage that I gave thee. Walikuwa wameahidiwa watapewa vitu. Ni kama ni mzazi ambaye Mungu wetu ambaye ni mzazi wetu ametuahidia vitu mingi kabisa, lakini if we don't obey him, kama vile tulisema trust and obey, if we don't obey God, all these blessings zenye amewekea watoto wake hatutaonana nazo, hatutazipata tukikataa kumsikiza Mungu wetu. Sasa hawa walikuwa wanaambiwa hata maadui wenu nitawapeana kwa maadui zenu, mtachapwa kuchapwa. Na ni ukweli, walikuwa wanachapwa kuchapwa, mtateseka kuteseka. Hata that's why the intercessor was asking God, if we are going through this because of our sins, please forgive us. Kama mlisikiza the intercessor akituombea, alikuwa anaambia Mungu, because we are going through so much.
Many are the times that we go through, because when we are sinning, we can go through because of sinning. We can go through difficult times for us to trust God, for us to cry to God, for us to call upon the Lord. So when you are going through so many troubles, the most important thing to do is to call upon the Lord. Call upon the Lord in your troubles. Lean on him and him alone. Don't lean on anyone else, because you'll be disappointed, as we have said. So the first few verses, they're talking about the curses. And the Lord in verse 5 is saying, thus says the Lord, cursed is the man that trusteth in man. So utalaaniwa kama utamtumainia Mungu. Wacha kuwa disappointed yenye nimesema the girl will be disappointed na the boyfriend. Even the girls wamedisappoint maboys sana. Mpaka wakaibiwa, wakaitwa takataka. Ni kwa sababu ulidisappoint mtu akasikia vibaya, akaona wewe unafanana tu na takataka. Ni kwa sababu ulimdisappoint. Alikuwa anafikiria atakuoa, alikuwa anafikiria ni wewe atapeana kwa mama yake akupeleke home kwao, alafu ukamdisappoint ukiwa baby girl. Because si ati ni boy child anafanyanga watu wasikie vibaya, even the boy child. So we are saying from today henceforth, we are not trusting or leaning on men. Men in the Bible refers to both male and female gender. So I'm talking about both male and female gender. You're not going to rely on your boyfriend. You're not going to rely on your girlfriend. You're not going to rely on your husband. You're not going to rely on your wife. You're not going to rely on your friends. You're going to trust in the Lord. So the Lord is saying, that says the Lord, cursed is the man that trusteth in man. Umelaaniwa kumtumainia mwanadamu. And many are the times we are disappointed because we have trusted people. Kakopesha mtu pesa kwa sababu ulimwamini, akakudisappoint, ukasikia kama utaisha, hata mtakuwa maadui from that time. So the Lord is telling us we will be cursed if we put our trust on men. So there is need for us to trust God. If we are seeking jobs, let's trust God for our jobs. If we are seeking to get spouses or to get people to love us, to people who can acknowledge us, people who can say that we are beautiful because we are. Hawatatuita takataka. If we are trusting those people, then we have to trust in the Lord. He's going to direct our paths. Atakupeleka kwa ule mwenyewe. Wacha kujipeleka kwa mwingine mwenye atakuona uko takataka. We Biblia imetuambia the Lord is going to direct our paths. Many other times tumejipeleka, sasa tukaitwa takataka. Saa hii from now henceforth, can we trust the Lord? And he's going to direct our paths to the right people, to the right bosses, to the right, many of the right things. Because the Lord is the one who gives us the good things. All the good things that we see around zinapeanwa na Mungu. Thus says the Lord, cursed is the man that trusteth in man and maketh fresh his arm, and whose heart departeth from the Lord. Roho yako iko mbali kwa Mungu, unatorokea Mungu, unaenda kwa wanadamu wakuwe msaada wako. For he shall be like the heath of the desert, and shall not see when good cometh. So if you are trusting men, you'll not know when good things are coming. Hutajua watu wakibarikiwa, sababu wewe ulijipeleka, hukupelekwa na Mungu. Hutajua this is the time now people are being blessed. Baraka zinakuja hii side na wewe already umetoka, umeenda kuzitafuta huko mlimani. Na tuko hapa, ziko hapa Kiserian. Mtu wako mwenye Mungu amekupangia ako kwa hii morning service ya hapa, na wewe umeenda Ruimen. Hutajua ati haikuwa Ruimen, ilikuwa ni hapa. Umeenda Ororera. Unajua many are the times we do not know when the Lord is blessing us. That is what we are being told. Baraka yako iko hapa tu. Na because wewe unaonaga ati hakuna kitu mzuri inatoka hapa. Kuna kitu mzuri. That is what the people of Nazareth. When Jesus was born in Nazareth, walikuwa wanaulizana kuna kitu mzuri inaweza toka Nazareth. Hiyo tu madharau. Hata maboys wa hapa wanaweza sema kunaweza kuwa na msichana mzuri hapa hii Kiserian congregation, kunaweza ako, kwa sababu wewe uko kwa desert, utajua ule wako akikuwa hapa na ni wako na ako hapa tu na umuoni, sababu wewe uko desert, kwa huko weruini hujui boy wako ako hapa. Hii madharau tuko nayo na shida ati kwa sababu hana pesa, unamwangalia huoni kitu mzuri, hana job, huoni this, huoni the potential.
One is just a job away. He just needs to trust in the Lord. Na leo amesikia ujumbe, amtrust Mungu. Kesho Monday ameitiwa interview mahali na amepata job. Mambo yake imebadilika. Na wewe ulikuwa umeenda Women. Wewe ulikuwa ready uko Mombasa. Ati huko ndio msaada yako inatoka. Msaada yako iko karibu na wewe. Lakini kwa sababu you don't know how to lean on the Lord, you are leaning on other areas, wewe unapelekwa kwa jangwa. Ati hutajua kitu yako ikikuja. So vitu nyingi tumepoteza sababu hatukujua zikikuja. Si ulikuwa huko kwa wilderness, hukujua hiyo shule yenye unaona kama haitokagi kitu ilitoka. Kumbe nyinyi ndio mtakuwa the first class yenye itafanya marvelous, sababu shule yenu haijawahi kupitwa sana, na hiyo ndio shule huko ndio ulipelekwa na wazazi wako. Hujui ati wewe na wengine wenzako ni nyinyi mtabadilisha that school, ati mtakuwa shining star. You don't even know because uko kwa wilderness, wewe uko Alliance na bado uko shule yenu na haitwi Alliance. Wewe akili yako iko kwa Alliance. Ningekuwa Alliance ningepata hii. Hata kwenye uko utapata. Ni kwenye uko utapata. You just need to trust in the Lord wherever you are. God is blessing us wherever we are. Doesn't need to be in a specific place. The Lord is ready to bless us wherever we are. So according to verse, si mmesikia hapo ati hutajua utakuwa huko. Hizi vitu hata ukisoma one by one unaweza shangaa, hata wewe utajikasirikia vile umeenda kwa desert huko wakati vitu mzuri ziko hapa karibu na wewe. Hata maybe wako hapo next to you. But shall inherit the parched places of the wilderness in the salt land uninhabited. Kwenye kuna chumvi, maybe wewe uko huko kwenye kuna chumvi, maybe huko Aurora ndio chumvi iko mingi huko, uko huko na maybe vitu yako mzuri kwa hapa. I'm just giving an example that you can identify with. I'm just saying because many are the times that we have gone to look for things, kumbe ziko hapa. Unaambiwa msaada iko huko Machakos, watu wanaenda Ukambani kwa sababu huko ndio msaada itapatikana. Msaada iko where you are. Just need to lean on the Lord, to lean on Him, not on anything else, and to trust Him. So the Bible in verse 7 is saying, blessed is the man that trusteth in the Lord and whose hope the Lord is. Let the Lord be your hope. Let the Lord be that which you are hoping for. Na kila kitu yako itabadilika. Anza kuita Mungu ukiwa hapa. Acha kufikiria ati baraka zako ziko somewhere else. Baraka zako ziko where you are. Just lean on the Lord. Don't care so much about people. The good thing the Bible talks about men. Because kama kuna mtu atakuangusha ni mtu, si mnyama. Najua tunasemaga shetani. Shetani atatumia mtu. All the girls wameangushwa, waka backslide, waliangushwa na boys ambao ni watu. Si ndio? Na ni man. All the boys wenye wameangushwa, because girls wanaangushanga maboys kama kitu ingine. Maboys unafikiria ni kupendwa na kumbe hata sio kupendwa, ni kutumika vibaya. Unatumika alafu unatupwa. Ndio unaenda kukatakata mtu kwa hasira. Usikatakate mtu kwa hasira. Wacha ku lean on people because utakuwa na hasira na utaua mtu uozee jela. Wacha kufanya vitu zenye they can make you stay in the wilderness forever. You need to trust the Lord with all your heart, with all your mind, with everything. So we are saying this person who trusts in the Lord is anafananishwa na, for he shall be like a tree planted by the waters, that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh. Ule wa kule kwa jangwa hata jua mambo mazuri ikikuja. Naye huyu mtu ambaye ni amembarikiwa, this one who is blessed, hatasikia jua. Jua inakuja, lakini kwa sababu amepandwa mti, imepandwa chemichemi ya maji, hasikii the heat. So you'll not feel the heat because you are rooted and planted in the right place. So can you be rooted and planted beside the river so that you can produce all the years? Mungu angetaka tumzalie mazao tukiwa wanarika. Hujui miaka yenye Mungu amekupea ni miaka mingapi. I always, when I'm talking to the youth, I tell them you don't need to get to the year 80. Then amekuguarantee you get to 80 or you get to 50 something, which I am. Unajua watu wakianza kusonga hata hawatakagi kujulikana miaka yao. I'm approaching sixth floor. I'm just about sixth floor.
Sixth floor yenye nilikuwa naioneanga view sasa zamani. But I'm really praying that I get to 60. I'll be very happy. I'll be very happy. Wewe you are only 20s, in your 20s. Hata mwingine hajafika 20. And you don't know utafika where. So you need to be planted in good time. Start producing fruits now. The Lord wants to use you now when you are young. If there is a time you can serve the Lord, it is now. If there is a time that you can serve the Lord, is now. Now we can go to the other reading. The other reading is Matthew. Now Matthew is telling us, the book of Matthew, we are being told, wacha kushinda ukijisumbua. Umekimbizana na wasichana for a long time. Umekimbizana na vijana for a long time. Umekimbizana na mashida yenye inakupata ukiwa a young person. Wachana na mashida mingi. Matthew chapter 6. We read from the Matthew chapter 6. We read 25 to 34. 25 says, therefore I say to you, this is Jesus who was speaking and is speaking to us. Therefore I say to you, take no thought of your life, what you shall eat or what you shall drink. Tumejisumbua sana wanarika, mpaka tunajitia vitanzi kwa sababu ya kulose hope. Na tumesema you lean on the Lord, uache mashida mingi na uache kufikiria utakula nini. Saa hii kanisa imetengenezwa mandazi na kuna chai, kwa hivyo hata you don't even need to think. Already kuna food. Stop thinking about what you are going to. Therefore I say to you, take no thought of your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not life more than meat, and the body more than raiment? Wacha kushinda ukijisumbua unavaa nini. Unajua mavazi tukiwa wanarika inatusumbua sana, na tunaangalianaga nani ako na kiatu mzuri. Kwanza maboys wanaangaliwa viatu, tunaangaliana ni uko nani ako na buti ile mzuri, nani ako na nini. Biblia leo inatuambia your life is more important than what you are wearing. You are more important, even you as a mwanarika, you are more important. Even to your parents, you are more important to us as our children, more than your education. Kwa sababu saa zingine tumeanza kujisumbua, unaanguka vitu, unaanza kulia, unaanguka vitu zingine, ukienda kwa college unaanza kulia, unashindwa, unaona umefika mwisho ati because haukupata A, ati hiyo ni kitu ya kufanya ujinyonge. Labda waacha kujisumbua. Waacha kujisumbua. Kuna vitu zenye they are more important. That is what the Bible is telling us. There are more important things. The papers that tutapata, the jobs that we want, the wives that we want, those things are good, but there's something that is more important. Trusting in the Lord. So don't think about what you are going to wear. Don't think about many troubles. Behold, mnapewa example na ni Yesu alipeana. Nyoni zinakuraga. Hizi ziliamka asubuhi kumsifu Bwana. Na sisi tunakuja tunasimama hapa hivi. Hatuwezi kumwosha gai. Na nyoni zilianza kuosha asubuhi. That's why zilikula. Sisi tukikuja hapa tukikataa tutakuwa na njaa na tutakosa kitu ya kukula because tulikataa kugosha wakati tulipewa opportunity ya kugosha. Nyoni ziliamuka mapema zikaanza kugosha Mungu, zikaanza kumwimbia Mungu asubuhi. Tunasikianga hivyo zinasemanga ni kuimba, zinaimba na zinaanzanga mapema, zinatuamsha zikiimba. Na tunaambiwa hizo nyoni zenye ziliamka asubuhi kuomba, they are not as important to God as you. Where you are worth more nyonis, you are more than many nyonis. Wewe mtu moja, mimi Lucy, I'm worth more than 1,000 nyonis. Hata kama zinaibaga asubuhi, Mungu akinivalue, ananivalue more than nyoni. Alafu na mimi najidharau. Can you stop kujidharau? We lean on the Lord and we call upon him in every area of our life, na tutamuona. We acknowledge him na he's going to direct all our paths. So ukiendelea kusoma, unaendelea, unaendelea, unasikia, unapewa example ya vitu zote, hata ukaambiwa huko kwa maji, vile maji kuna kuanga na hizo those lilies zenye zina grow kwa maji, they are very beautiful. Lakini tunaambiwa hata Solomon mwenye alikuwa na mabibi wengi kuliko anybody else kwa duniani, huyu Solomon mwenye tumepewa hapo story yake, alifanya mambo mengi mazuri na alikuwa na wisdom mingi sana, lakini tunaambiwa Kuna vitu zenye they were more beautiful than him in his glory. Because he was, for Solomon alikuwa ametengeneza orchards, alikuwa na mabibi wengi wenye mwanaume unajua akiwa na mabibi in the African context, kuwa na mabibi wengi, you have a social standing. You have a social standing. Yeye alikuwa na 700 wives. 700 wives. Si huyo ni mwanaume? 700 wives. Si mnaona alijaribu. Ndio alisema Solomon mwishowe akatuambia kuna record wewe utavunja. Alivunja record kitambo. Kwa hivyo usijaribu kutafuta mabibi wengi. Huyo alivunja record tayari. Hakuna record tutavunja kuwa na so many girls. We are not vunjaring any. Ni hawa ninaambia hata na nyinyi. Hakuna record utavunja, ilivunjwa na Solomon. But tunaambiwa even if he had all that, yeye mwenyewe alisema na mdomo yake. Akasema all those that he was doing was vanity of vanity. So all the things that we may be seeking and looking for, they may be vanity of vanities, according to Solomon. After umepata all those things, if you don't lean on the Lord, if you don't trust the Lord, everything according to Solomon itakuwa vanity of vanity. So let's seek the Lord now that is found. A time to seek the Lord, to trust him is now. Now that you have heard the word of the Lord, usifanye moyo wako ukuwe mgumu. Trust in the Lord. Obey him, lean on him. Anything that you need, the Bible says it is going to be granted so that your joy may be full. Ili ufurahie. Kwa sababu watu wengi hawafurahii. Lakini ukimtrust Mungu, I'm telling you, akikutimizia utakuwa na raha sana. Utafurahi, watu waulize huyu ni nini inamfurahisha? Umetimiziwa kwa sababu ulimtumainia Bwana. So may the Lord bless us. May the Lord help us to trust and obey him. And then whatever we shall ask shall be granted of us. Let us pray. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, I want to thank you for telling us that there's need for us to trust you, that there is need for us to live according to your will and to obey your commands, O Lord. I want to thank you because we have decided that we are going to follow you, God. We have decided that we are going to trust you, my Father. Help us now that we may be blessed of thee, because we have said once we trust you, we'll be blessed. We do not want to be cursed, because we have heard that when we are cursed, we will not know when the good is coming. So help us, my Father, to be counted among the blessed. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. So may the Lord help us to trust and believe in him. Amen.